Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Wakati penzi likiendelea kushamiri na kupamba moto kati ya mwanadada Tunda na mtangazaji wa Clouds TV na mwangalia Castro Dickson, hatimaye aliyekuwa Miss Arusha na mwangalia Don Poshi amemjia juu Tunda na kumwambia kwamba anatembea na baba watoto wake ambaye alizaa naye mapacha, yani Castro Dickson. Na alipokuwa akizungumza kwenye media, Don Poshi alisema ya kwamba siku ya kwanza nilipoona picha hizo zikisambaa nilimuuliza Castro, akasema ni picha tu, na mimi nikaamini haraka kwa kuwa najua kabisa mume wangu hawezi kumiliki mwanamke yule. Mara nyingine tena nikaona picha zikiwaonyesha wakiwa ukumbi wa klabu Next Door Masaki, tena kimahaba, nikashangaa sana. Ninachotaka sasa ni Tunda aniachie baba watoto wangu, asitake kumfanya kama King Mswati, sipendi. Atambue kuwa nimezaa naye mapacha, kwa nini aingilie mapenzi yetu? Anajua tulipotoka, alisema Don Poshi. Hata hivyo, akizungumza na GPL, Castro Dickson amemkana mwanadada huyo mwenye watoto mapacha wa miezi 7 kwa kusema ni kweli wamezaa naye watoto hao, lakini walishaachana. Kwa hiyo mrembo huyo wa Arusha aache kuingilia penzi lake yeye na Tunda. Castro alisema, huyo kweli nilizaa naye lakini tumeshaachana. Si yeye tu, yupo Muna Love nimezaa naye na pia yupo mwanamke mwingine nimezaa naye mtoto mmoja. Mbona wenzie wote hawa hawakomplaini, yani hawalalamiki? Ananiona na Tunda ndio ana complain. Kwanza huyo huyo Poshi alikuwa akitaka kuolewa na bwana mwingine, nikamwambia asubiri kwanza watoto wangu wafikishe mwaka mmoja ndio afanye hivyo. Kwa hiyo aniache na maisha yangu. Kwanza hata kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia katika akaunti zangu sijawafollow watu wote niliotoka nao kimapenzi au kuzaa nao zaidi ya watoto wangu tu, alisema Castro. Na hiyo ndio issue ambayo ilikuwa ikimake headlines katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Hii hapa ni News TV na ni wajibu wetu sisi kukuletea zile habari ambazo zinachipukia katika kila kona ya nchi hii, ndani na nje ya nchi. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako ili wa kwanza kupata habari zetu zote.